Kati ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kama Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kipindi cha kuishia mwezi Mei 2021, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweza kupunguza uhaba wa watumishi kwenye ngazi ya serikali za mitaa, nikiwa namaanisha kwamba kwenye ngazi ya afya ya msingi. Wote tunatambua kwamba kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI serikali imeweza kujenga hospitali zipatazo 102, vituo vya afya 488, zahanati 1198, lakini pamoja na nyumba za watumishi 840. Lakini vituo vyote hivi tunajua kwamba vinahitaji watumishi wenye ujuzi na wenye weledi wa kutoa huduma bora. Hivyo serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin William Mkapa Foundation chini ya ufadhili wa wadau wa maendeleo, yani mfuko wa dunia ambao unashughulikia ukimwi pamoja na kifua kikuu pamoja na malaria, tumeweza kuajiri watumishi wapya wapatao 960 na watoa huduma ngazi ya jamii 1986. Watumishi wote hawa wameajiriwa kwa njia ya mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea. Na ningependa niweke sawa kitu kimoja, ajira hizi ni tofauti na ajira 2720 zilizotangazwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo utaona kwamba serikali inafanya kila jitihada kwa kutumia fedha zake za ndani, lakini pia kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya upungufu wa watumishi hasa kwenye maeneo ambayo yako pembezoni.
TAMISEMI.